Mwalimu Masingisa ni mtu wa kawaida sana kama mnavyomuona, na ni mtu ambaye anapenda sana ushirikiano na anapenda mapenzi sana na watu, na ni mcheshi kama mnavyomuona, na si sasa hivi, tangu utotoni mwake. Na haya mambo ya kupenda penda mambo kama haya si hapa sasa hivi, tangu yupo darasa la 4 sijui lile, anapenda mambo ya kuigiza igiza. Mimi kama mama sikuwa napenda, nilikataa sana hichi kitu, lakini ndo ndoto zake mpaka sasa hivi ndo mpaka imefikia hapo. Ni mtu wa kawaida tu, na hii biashara mnayoiona ndio ilomkuza Mwalimu Masingisa. Matembele tulikuwa tunapanga wote, michicha analoweka kama kawaida, fungu za nyanya anapanga kama kawaida. Hakuwa labda ni mwenye kunitenga wala nini. Mpaka sasa hivi imefikia, amefika hapa alipofika.
Mtazamaji wa Masi Media bana, tuko katika soko la mboga mboga wilayani Gairo.
Unaikata.
Kikao chetu leo tunafanyia hapa, na kitu cha kufurahisha zaidi hichi kikao cha leo nakifanya na mama yangu mzazi. Na hili banda unaloliona hapa ndio banda ambalo limemlea Mwalimu Masingisa kuanzia hajitambui mpaka sasa anajitambua. Tunataka tufahamu vitu mbalimbali bana. Changamoto ambazo wanakutana nazo watu wa masokoni ni changamoto gani? Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Salama, kwema. Eti watu hawajui kama ndo mamangu, hebu ambie.
Kwema, habari za kazi? Mimi ndo mama yake Mwalimu Masingisa.
Sema bana, huyu ndo mwanangu star.
Ah, star gani sasa? Star wanakujua hao ambao wanakuona sasa hivi, lakini mimi nikiwa kama mzazi nakuona kama mtu wa kawaida.
Yaani wewe unioni kama mimi star?
Hapana, bado sijakuona star. Hao ambao wanakuangalia sasa hivi ndo wanakuona star.
Okay, changamoto ambazo tunataka kuzijadili leo, changamoto ambazo huwa mnakutana nazo masokoni. Kuanzia tunakuwa sisi tupo masokoni, lakini nyie mtakuwa mnafahamu zaidi vitu ambavyo mnakutana navyo humu masokoni. Changamoto tunataka tufahamu, huwa mnakutana na changamoto gani?
Changamoto zinakuja hivi. Mimi naenda kuchukua mkopo nikitegemea kwamba nitafanya biashara nitazalisha, lakini mkopo ninaochukua ni mkubwa, riba ni mkopo nachukua mdogo, riba ni kubwa, biashara hazieleweki, vitu vipo juu. Ukiuza yale matarajio ambayo unategemea kwamba nitapata hayafiki wala hayakidhi. Hiyo ndo changamoto yetu. Unakuja kujikuta mtu unashindwa kulipa riba, matokeo yake vitu vya ndani vinachukuliwa, magodoro, mpaka unakuta watu wanatandika mikeka, wanalala chini. Kama mtu alishazoea kukaa kwenye masofa, masofa yanabebwa, anabaki hana kitu, chumba cheupe. Ndio changamoto zetu.
Kwa changamoto hapa kwamba ni mikopo.
Mikopo riba ni kubwa, biashara zimeshakuwa ni ngumu, vitu tunavyonunua bei zake zimekuwa tofauti na zile ambazo tulizokuwa tunanunua kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma tumefanya kazi nzuri, tumefanikisha tulivyofanikisha, lakini sasa hivi tunashindwa kufanikisha kwa sababu ya riba ni kubwa, marejesho yanatushinda, tunashindwa kazi.
Kwani lazima mkope? Hamwezi kufanya biashara bila kukopa?
Hapana, huwezi ukafanya biashara bila kukopa, kwa sababu ukija kuangalia wewe pesa yako ni ndogo, unataka biashara yako iwe kubwa kidogo, ni lazima uende ukakope. Utaendesha vipi biashara kama huna mkopo? Tulikuwa tunatarajia labda serikali tuletee mikopo yenye bei nafuu ambayo riba iliyopoa, lakini cha kushangaza sasa inakuja kausha damu.
Mtu wa tatu anaongelea swala la mikopo kwamba mikopo inayokuja ni pesa wanapata ndogo, riba inakuwa kubwa, watu wanafunga biashara, watu wanauziwa vitu vya ndani. Changamoto nyingine mama yangu ni changamoto gani hususan labda kwa wenyewe kwa wenyewe wafanyabiashara kwa wateja, ni changamoto gani nyingine ambazo huwa mnakutana nazo?
Changamoto nyingine ni biashara hiyo hiyo. Unaweza ukachukua biashara ukitegemea labda wateja watakuja kwa wingi, ukauza biashara ile ukaimaliza kwa muda mwafaka ambao umetarajia, lakini bahati mbaya sasa hivi biashara zinaenda pole pole, slow slow, kwa sababu bei zimekuwa ni kubwa. Mteja anakuja na 200, ametegemea kwamba atakuja kupata nyanya zake tatu, lakini akija anapata nyanya moja kutokana na bei zilivyopanda. Inashindikana biashara watu kununua, zinaharibika mezani. Ndio changamoto.
Kwa mfano hizi nyanya ninazozitazama mbele yangu hapa zinaweza ni kiasi gani wewe?
Hapa mimi nauza 300 500, hilo fungu naloliona 500, hapa moja 100. Lakini mteja kwa hali ya nyuma aloizoea, amezoea hiyo fungu anunue 300, hapa upange labda fungu la 300. Hiyo hali sasa hivi haipo tena. Kwa hiyo ndio maana biashara zinazidi kuharibika kutokana na bei zilivyopanda, zipo juu.
Hizi bei kupanda ni nyie mnapandisha au nyie mnapandishiwa? Chanzo cha bei kupanda kwa wewe unapofahamu hasa ni nini mpaka tunafikia hatua kama hii?
Kiukweli mimi siwezi kujua kwamba bei zinapandishwa kwa sababu gani, lakini wanaotuletea biashara wanalalamika Kama hawa wakulima wanadai kwamba mafuta yamepanda, yapo juu, mbolea zimepanda, kila kitu kimepanda.
Sasa leverage control ina maana mkulima ina maana shamba mbolea.
Ndio maana na yeye mkulima anapokuwa analeta kile kitu chake anauza kwa bei ya juu ili akave yale mahitaji yake aliyoyatoa au pesa zake alizozitoa kipindi cha nyuma.
Ninapolima kule nasafisha choice for the good. Ujibu pose choice for the good. Nalima natumia mbolea mpaka huko.
Kwa maana hiyo anatumia ustadi zaidi wa kupandisha bei ili apate kile ambacho amekitegemea.
Mbolea nyanya zangu.
Na mimi nitakaponunua bei kubwa inaniumiza.
Kuna mama tumeongea naye hapa ameelezea kwamba ukiachana na changamoto hizo, nafikiri serikali imefahamu, imewasikiliza, inawaona mambo ambayo mnaongea, kuna mikopo, kuna mfumuko wa bei, vitu vinapanda juu, ili na nyinyi mpate faida inabidi na nyinyi muongeze bei. Lakini tukija kwenye changamoto ya wateja, kuna mama amesema kwamba kuna wateja wanaiba vitu, kuna chuma ulete ambazo mtu anauza hela huioni. Changamoto kama hiyo mama ishawahi kukukuta?
Changamoto ya kupotea pesa hiyo ni sana hapa sokoni, hiyo imeenea. Unaweza ukatarajia mzigo ambao unaumwaga mezani unauza mpaka jioni, unatarajia labda kupata shilingi 50,000 na mauzo yanakuwa yanachanganya kabisa. Unajua kabisa kwamba jioni nitahesabu itaenea 50,000 au laki. Ukija kuhesabu unarudi na shilingi 30,000, mezani hamna kitu.
Hiyo ndio inaitwaje?
Chuma ulete.
Tiba yake ni nini?
Tiba yake kwa kweli sisi hatujajua, ila kuna waongo waongo wanatudanganya, wanadai kwamba ukiweka ndimu sijui hela zichukuliwe.
Wanasemaje?
Wengine wanakuambia ukiweka kaa la moto. Kwa maana hiyo hakika zaidi hatuna.
Sasa kala moto unaweka kwenye drawer au kala moto unaweka kwenye biashara?
Unaweka pale unapoweka pesa na tula tula, sio unazifahamu?
Wewe ushai kufanya hivyo?
Nafanya ili ninusuru zile pesa, labda zinaweza zikakaa.
Na kweli ukifanya hivyo pesa haziondoki.
Uhakika nakuwa sina, kwa sababu mbona naona ni yale yale, sielewi.
Ni nini hasa kinasababisha hiyo hali? Ni kwamba ni wenyewe kwa wenyewe mnachukuliana pesa, au ni mtu anatoka huko anakotoka na mambo ya kishirikina anakuja kuchukua pesa, au ni chanzo hasa ni nini ambayo inasababisha hiyo chuma ulete?
Hapana, kusema kwamba ni sisi wenyewe hapa, sisi kwa sisi, hicho kitu hakipo, kwa sababu mtu ambaye anaweza akafanya chuma ulete hawezi kukubali kuja kupanga fungu za nyanya au kuuza matembele. Ina maana kama mtu ana chuma ulete ataendelea kubaki na chuma ulete, hana biashara hiyo, ndo biashara yake. Mimi ninavyoona, labda wenzetu wa mitaani ndo anakuja kutuletea mambo yao ya maajabu, lakini sisi wenyewe kama sisi tumejipanga kikazi, basi tutakuwa tunaendelea kazi. Lakini hawa ambao wanatuletea haya maajabu ni watu ambao wako pembeni, mimi ninavyohisi.
Mmeshawahi kumkamata mtu mmoja ambaye amekuja kuchukua pesa kwa njia hiyo?
Kiukweli hapana, huwa tunahisi hisi tu, lakini hatuna uhakika zaidi.
Kuna swala lingine la wateja kuja kuiba biashara. Unamuuzia kitu cha 200, anajiongeza na yeye anachukua kidogo, anaiba. Hiyo changamoto unaizungumziaje? Ishawahi kutokea au ushawahi kuona mwenzako anaibiwa? Na ukiona mwenzako anaibiwa huwa unachukua hatua gani?
Nikiona anaibiwa kama mimi yule mwizi nimemuona, nitamstua, nitaambia bwana, cheki humo kwenye kapo humo. Kama umepewa 500 hebu angalia kajiongeza huyo. Na kama mimi hapa, hiyo changamoto huwa inatokea. Kama hizi fungu unazoziona hizi, si nimepanga fungu 4 hizi. Mtu anakuja anachagua fungu moja hapa. Ukiangalia pembeni unachukua chenchi anabeba nyingine, nyanya hili la juu tayari. Ukija kuangalia wakati huo kishaondoka, unakuta nyanya zimebaki tatu.
Anaiba.
Anaiba. Wanaiba kama vitunguu sasa hivi kilo shilingi 15,000. Mtu unamuuzia ka kitunguu saumu kadogo 300. Kwa hiyo hakubaliani na ile hali. Akibeba kile kitunguu cha 300 ukiangalia pembeni anaongeza kingine.
Tuachane na mambo ya biashara. Mimi ni Mwalimu Masingisa, watu wananifahamu kama Mwalimu Masingisa. Hebu waelezee watu Mwalimu Masingisa ni nani, kwa sababu wewe ndo mama yangu mzazi, wewe ndo unanifahamu. Mwalimu Masingisa anaitwa nani? Ni mtu wa aina gani? Makuzi yake ni makuzi ya aina gani? Ili watu leo wapate picha, kwa sababu fursa tulioipata leo tunaweza tusipate tena. Sisi ni binadamu, kuna leo na kesho, au tunaishi mbali na vitu kama hivyo hapo. Karibu.
Mwalimu Masingisa ni mtu wa kawaida sana kama mnavyomuona, na ni mtu ambaye anapenda sana ushirikiano na anapenda mapenzi sana na watu, na ni mcheshi kama mnavyomuona, na si sasa hivi, tangu utotoni mwake. Na haya mambo ya kupenda penda mambo kama haya si hapa sasa hivi, tangu yupo darasa la 4 sijui lile, anapenda mambo ya kuigiza igiza. Mimi kama mama sikuwa napenda, nilikataa sana hichi kitu, lakini ndo ndoto zake mpaka sasa hivi ndo mpaka imefikia hapo. Ni mtu wa kawaida tu, na hii biashara mnayoiona ndio ilo mkuza Mwalimu Masingisa. Matembele tulikuwa tunapanga wote, michicha analoweka kama kawaida, fungu za nyanya anapanga kama kawaida. Hakuwa labda ni mwenye kunitenga wala nini. Mpaka sasa hivi imefikia, amefika hapa alipofika.
Asante, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Hii ni Masi TV na mimi ni Mwalimu Masilisa. Leo kikao nimekuja kukifanya hapa na mama yangu mzazi katika soko la mboga mboga wilayani Gairo. Tumefahamu changamoto ambazo huwa wanakutana nazo mama zetu hapa. Changamoto ni mbalimbali ambazo siwezi kuzirudia zote, lakini mojawapo ni kwamba wamezungumzia mikopo. Mikopo inaobana sana kwa sababu wanapewa pesa ndogo alafu riba inakuwa kubwa. Ukija kwa wafanyabiashara na wateja wao, wateja wanapiga sana, yani wanawaibia. Hilo pia wameweza kulizungumzia. Usisahau ku like, comment na kusubscribe. Thank you.